Mimi naitwa Boniface Anyisile Kalinzomele Mwabukusi, natoka Mbeya, ni mwanaharakati wa utawala bora na haki za binadamu, na natoka hapa, nipo hapa kuwawakilisha sauti ya Watanzania.
Ni maandamano ya amani ambayo yalikuwa yametangazwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Hii inatoa taswira gani?
Inatoa taswira, ukiona watu wanaandamana ni kwa sababu kuna mtu asikii. Kwa hiyo tunagonga mlango kwa sauti kubwa ili aweze kujua kwamba tunachomaanisha ni hiki. Kwa hiyo ni hatua moja ya kumuonyesha mtawala kwamba mbona hutusikii, tunamaanisha tunachokisema. Ndio maana ya maandamano, sio vurugu, sio vita, sio ghasia, ni kuanza kuongea lugha ngumu ambayo mkandamizaji anaielewa, lakini kwa njia ya amani.
Unadhani hii ni solution italeta majibu kwa yale ambayo mnayataka?
Isipoleta majibu, tutaenda hatua zaidi. Tutaanza kuandamana hata kwa kugoma kununua bidhaa zao, kugoma kupanda mabasi ya wakandamizaji wote, kugoma kuingia kwenye mahoteli yao, tutalala hata mtaani, tutagoma kwenda kazini, ili mradi tunatumia njia za amani. Kwa hiyo tunapoanza kwa hatua hii ni indicator. Kuna taa ya njano, kuna taa ya kijani, kuna taa nyekundu. Hii tuliyowasha ni taa ya njano. Kwa hiyo tunawaambia kwamba wenzetu watusikilize, hii taifa ni letu wote, tuwe na mfumo wa sheria ambaye akiingia mpinzani mtawala hana shaka, akibaki mtawala mpinzani hana shaka. Kura za wananchi ziwe na thamani katika maamuzi, ndio lengo letu kubwa. Kwa sasa tunaona tuna bunge ambalo limetepeta, bunge legevu, ndio maana bei ya sukari juu, waziri anatoa bla bla za ajabu, hakuna kumwajibisha. Tumeona kikokotoo, wao hawalipi kodi, wananchi wanyonge ndio wanakandamizwa kulipa kikokotoo. Kwa hiyo watu wachache ndio wanaoendesha hii nchi, wakati wote wenye madaraka wanakula na kuneemeka, na wengi hawalipi kodi kikamilifu. Kwa hiyo yote haya yanahitaji bunge linalowajibika, na bunge linalowajibika linapatikana kwa uwepo wa katiba bora na tume huru ya uchaguzi.